Vile wachambuzi ambao mimi nawaheshimu. Kwa mfano ndugu yangu kaka yangu Jeff Lea anajua boxing, anajua football, anajua basketball, anajua Formula 1. I wish bro.
Kwa research niliyofanya watu wanasema sana 90% ya watu mlioko pale ni Yanga.
Wewe kwanza kwenye ndoa hakuna tena mimi, ni sisi.
Ni sisi.
Unajua ukiwa mwenyewe tu yani umechill bwana, unajiamulia tu yani kila kitu wewe unajiamulia, si wewe si peke yako tu. Nahitaji football afu nisiwe naifanya juu juu, nataka ni iwe deeper zaidi kule.
Nifanye Joji, uchambuzi wako unaonekana ukiwa unachambua mpira wa kimataifa unakuwa umerelax zaidi na unaenjoy kuliko mpira wa ndani. Kama ni kweli, ni kwa nini?
Ukweli ni kwa sababu kuna sababu zake. Hopefully sitokuwa nawakosea watu heshima. Kwa mpira ambao uko Ulaya kwa asilimia mimi hujua napenda sana ku analyze sana kiufundi. Kwa sababu naamini wote tunaangalia mpira. Mimi naangalia mpira na yule ninayemwandikia au ninamchambulia naye kaangalia mpira. Natafuta sababu ya yeye kufanya aha. Hiyo ndio sababu naitafuta. Nikiona mtu kafanya aha, kumbe manake yeye alichokuwa anaangalia na mimi nilichokuwa naangalia kuna kitu hakuweza kuking'amua, mimi nimekiona.
Naelewa.
Kwa huwa anataka kwamba na naonaga tu kwamba bwana, nimeangalia mpira lakini nataka nisome uchambuzi wako ili nijue sehemu gani mimi nilimiss. Yaani yeye ambaye yule mshabiki, mimi nilimiss sehemu gani ambayo wewe Ambangile umeiona. Kwa hiyo natakaga niende extra kwenye mawazo ya mtu. Sasa kwa mpira wa Ulaya katika 100% za mechi 99.99 mara nyingi zinakuwa katika kwanza viwanja rafiki, ni rahisi kuona pattern za timu, ni rahisi kuona watu wanafanya nini uwanjani. Yaani ukikaa hivi ukiangalia unaona. Sisi hapa kwetu ni mechi chache sana, pengine mechi ichezwe Benjamin Mkapa, Chamazi, kwa sababu ndo tunaona mipira inatembea vizuri, pattern inaonekana.
Nitembea ndio, najua mfumo.
Kuna sehemu naenda, kwa mfano mimi nilimsikia juzi hapa Zuberi Katwila alikuwa anasema hata wakienda kufanya mazoezi, yani hali ya hewa kama hii, viwanja vimeharibika. Ukienda sasa hivi kucheza Manungu, hali ya hewa kama hii, mtu anakuwa anabetua hivi ta.
Anapiga mbele.
Na hata mimi ningekuwa kocha ningeagiza hivyo, kwa sababu mpira chini hauwezi kutembea. Kwa mpira ukishachezwa hivyo kwa dakika 90, yani uko hewani tu, niambie ufundi gani unaochambua? Sana sana hapo utaambia aliyekuwa hodari katika kuwini mipira ya juu na aliyekuwa hodari katika kuishambulia ile mipira ya pili inayoanguka. Baada ya hapo utachambua nini? Kwa sababu hutoweza kuona movement za wachezaji kwenye pattern, kwa sababu ni issue tu ya chukua weka, kimbizani, chukua weka, kwa sababu chini mpira huwezi kutembea.
Peleka mbele, tufike golini.
Ukipiga mpira umenasa, ukienda hivi mpira unadunda dunda, mtu hata first touch itakuwa inamsumbua. Kwa hiyo huwa inachangiwa sana mimi kushindwa kuchambua kiufundi ni kwa sababu sio tena, mimi naamini makocha na wachezaji yani wanatamani wacheze kila siku uwanja wa Mkapa. Kila siku wanatamani hivyo kwa sababu yani ndio raha yake unaiona. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwangu kwamba 90% za mechi huwa zinachezwa katika viwanja ambavyo sio rafiki, pate yenyewe sio sawa. Siku na siku pale Sports Arena tuliwahi kumhoji huyu nahodha, sijui kama sasa hivi tena nahodha wa KMC, anaweza kucheza center back na mshambuliaji. Jina lake linanitoka. Aliwahi kucheza chini ya Ndairagije Mbao pale.
Ndikumana.
Sio Ndikumana.
Nani yule alishaondoka lakini ameshaondoka. Bado yuko kwenye timu? Mburundi yule ama?
Sio Mburundi, ni Mbongo.
Okay.
Nikikumbuka jina nitakwambia. Aliwahi kuniambia kwamba wenyewe huwa wanatumia sana mbinu na mifumo pale wakikutanaga na Simba, Yanga, Azam, kwa sababu mpira unawekwa chini. Ila wakichezaga na timu za saizi yao inakuwa hakunaga, kwa sababu yani kwa hiyo inakuwa ngumu hata saa nyingine kuanalyze mifumo. Kwa yani watu wanaweza wakaona mama kile kwenye huku mpira yetu.
Napita pita tu.
Yes, ni kwa sababu Sisemi kwamba haiwezekani. Hii ni mimi tu. Kama kuna analyst mwingine ambaye anaweza akaona zile pattern, fair play. Mimi yani inakuwa ngumu kung'amua hapa pattern gani imetumika, kwa sababu ni mpira unaona shwa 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 shwa, yani uko, yes, uko hewani, alafu hata zikipigwa pasi za chini chini mpira ti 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 ti.
Huwezi kuona mpira unaofikiria.
Kwa hiyo yani hata mtu kuua, kufukua mpira chini, kufanya nini, wachezaji wanapata tabu sana, ni hata ile kujiexpress. Naamini hata makocha wakiwa na kocha, sikiliza, weka pale juu pale, tuna striker wetu big, tutauweka chini, wengine tutafika, tutapiga, funga goli moja kakati, mechi yenyewe inakuwa imeisha hapo hapo, tumevuna.
Imeisha.
Weka pale kwa Samson Mbangula, weka pembeni, weka maji, mtu akipiga utosi, tumemaliza mechi hiyo.
Tupate tutatafuta point 3.
Kwa hiyo hata maelezo itabidi yawe mafupi, kwa sababu naogopa kudanganya watu. Yaani kwa nini nidanganye? Kwa sababu hata kuna wengine wameangalia, alafu mtu anaweza akawa ameangalia ile mechi, anasoma na uchambuzi wangu anasema, George, kuwa basi hata na aibu.
Hapa.
Kuwa basi hata na aibu.
Kama hapa unatupanga hapa.
Sasa hivi vitu vyote hivi ulivyochambua kiufundi kweli vimeonekana katika ile mechi? Haiwezekani. Kwa hiyo nafikiri most, na ndio maana mechi ambazo huwa naingia deeper kwenye uchambuzi, mechi nyingi ambazo zinachezwa sana Benjamin Mkapa, especially kwa labda Simba na Azam, Yanga na Simba, Yanga na Azam, sijui nani na Singida, yani pale zile, ama mechi ambazo za CAF Champions League, Confederation, kwa sababu pale unaona yani pattern, unaona kabisa nini wanachojaribu kufanya, mpira jinsi unavyotembea, movement za wachezaji.
Okay. Okay. Ni story gani ya michezo ukitoka nyumbani unafika pale kwenye Sport Arena ama kwenye kipindi chote cha michezo huwa upendi kusikia kutoka kwa naye kuongoza kwenye kipindi?
Hapana, hiyo sisemi.
Hiyo useme.
Ah, hiyo sisemi.
Ila zipo.
Ah, obvious.
Kwa nini?
Hapana.
Host wako atajua kumbe siku nikiwa na hizi story George hapendi.
Hapana, najua hapa. Au alafu host mwenyewe anajua.
Basi kama anajua tuambie tu bwana. Mimi siku moja naweza nikawa host wako bwana, nikiwa najiandaa nijue kabisa.
Hapana sasa. Ah, nitakwambia sasa kabla ya kipindi.
Kwamba hii achana nayo.
Ay, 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 ay.
Bwana, tuna changamoto za watu wanaohost vipindi vya michezo ama unaona tuko vizuri?
Wewe unajua unapo katika kazi yoyote, mimi naamini as long as bado unaifanya bado kuna chumba cha kuboresha. Kwa hiyo siwezi kusema sio tu wa host hadi wachambuzi, bado tuna room pia ya kuimprove zaidi ya zaidi ya zaidi, kwa sababu michezo yani sports ni dynamic, kila siku vitu vinabadilika.
Inabadilika.
Kwa hiyo ni lazima sisi tuendane na kasi ya mabadiliko, lakini pia vizazi pia vinavyofuatilia mchezo pia vinabadilika. Wale waliokuwa wanafuatilia sports miaka 20 iliyopita, inawezekana sasa hivi kuna mabadiliko mengine kwenye sports.
Kweli.
Kwa hiyo na sisi pia lazima tuende na hayo mabadiliko. Kwa hiyo siwezi kusema uhaba ama changamoto, naweza nikasema tunahitaji kujifunza zaidi. Na nafikiri hii wewe umesema kwenye host, ila mimi nasema watu wote ambao tuko kwenye tasnia ya michezo, kwenye media, nafikiri tusifunge mlango wa kujifunza. Nafikiri moja ya kilema ambacho tunacho, huwa tunaamini tumemaliza. Tunaamini tunajua kila kitu. Yaani hakuna kipya.
Tunajua kila kitu.
Huwa tunaamini hakuna kipya.
Ndio.
And then huwa tuna tabia ya kuwachukulia poa wanaotusikiliza. Tunafanya business as usual. Hatujiandai. Yaani hata tukienda tu kwenye hewani studio hatujiandai.
Mtu anaweza katokea tu huko akaingia
Hata online media anaweza akaja kukuhoji pia hajajiandaa.
Hajui anachokuja kukuuliza.
Ajue achukuja kuuliza, yani afanye research ya sosi wake. Kwamba mimi ninaenda kumhoji Juma Ayo, najua Juma Ayo he is very good kwenye kitu fulani.
Ndio.
Ngoja nipangilie mada zangu kwenye kile kitu ambacho anakimudu. And then kitu kingine nitaenda kwa mtu fulani. Issue ni kwamba anakuja, yani ni unakuwa wewe wanaokufuata unakuwa kama bakuli, kila mboga anaitumbukiza huko.
Ndio. Au mtu anataka tu Ambangile lakini
Hajui nini anaenda kutaka kwa Ambangile. Kwamba hebu nimfanyie research Ambangile, najua Ambangile nataka akanieleze kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Mi nakumbuka kuna kipindi niliwahi kufanya interview na kijana fulani. Alinishtua na nikawa ninasema wow, nafikiri tuendelee kwenye mabadiliko sasa.
Alinipigia simu siku 2 kabla, akaniambia siku fulani nataka kuja kufanya interview na wewe na kuomba ile coaching board yako uwe nayo. Kuna mifumo fulani nataka tuje kuzungumza na inakuwa inaathiri vipi uwanjani. And I was like, wow. This is it.
Kwenda kuongelea vitu kiufundi kabisa.
Maana kwanza nilikuwa excited. Nilikuwa nasema lini unakuja? Yaani kama mtu anakupigia simu Jumatatu afa akwambia Jumatano, nasema kwani isiwe kesho? Au kwani leo uko wapi? Kwa sababu mimi ile coaching board yatembea nayo muda wote ninayo. Kwambia kwani uko wapi hata leo vipi? Akaniambia kocha, take your time.
Hata leo unayo?
Mimi natembea nayo siku zote.
Hiyo tutaifuata kwenye gari tuelezee vitu hapo.
Kwa hiyo yani ni kitu gani ambacho yani huyu bwana anaweza akafanya hivyo vitu.
Okay.
Yes, kwa hiyo nafikiri hata kwenye anchors wanaoongoza vipindi, wachambuzi pia, mi nafikiri tusifunge mlango wa kujifunza.
Wa kujifunza.
Vitu bado viko vingi. Yani ujue, we imagine tu football ni pana. Football tu pana kweli kweli. Yani huwezi kuimaliza, ni pana kweli kweli. Now imagine ukisema michezo kiujumla.
Kweli. Nazungumzia uwanda mkubwa sana.
Mkubwa mno. Kwa hiyo yani tusikae tu hivi tukasema mimi najua kila kitu, wewe kitu gani? No, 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 no. Yani kama kweli unataka watu wakuone, unless wewe una mipaka yako. Lakini kama unataka watu wakuone ni mmoja ya the very best, basi tujifunze sana. Ila kama tu umeona mi hapa tu hiki nimejimegea kinanitosha, mi hata sitaki watu wanione mimi ni mzuri sana au vipi. Lakini mi siamini kama kuna mtu unaenda kufanya kazi afu hutaki watu waone wewe ni mkali, unafanya kazi zako vizuri.
Yeah.
Kwa kama unataka kila mtu akuone wewe ni mkali, we have to learn. Lazima, yani hakuna suluhisho jingine. Lazima tufungue mlango wa kujifunza zaidi na zaidi na zaidi.
Swali gani upendi sana kutoka kwa wanaoendesha vipindi ambayo imekuwa ni common sana, yaani hilo lipo tu,
Juma bwana, yani unataka hivi unaingia, unatoka unaingia.
au lile la ulionaje mchezo?
Hakuna unayajua yani, alafu watu wanataka kuniuliza tu.
Mimi nimekuuliza tu siku mimi ni sijui bwana, nimekuuliza tu bwana. Unajua sisi ndio tunaongoza vipindi vya michezo, lakini hapa tunajengana.
Yani kweli ujue, yani unajua mimi ninaamini watu wanaamini kwamba mchambuzi anatakiwa aangalie sana mechi za mpira wa miguu. Sahihi kabisa.
Ndio.
Ila mimi naamini anchors wanatakiwa waangalie sana pia mpira.
Ndio.
Sana. Ili wawe na exactly angles za kuulizia maswali.
Ili watu wafunguke, watu wapate vitu.
Mimi siwezi tu nikajifungukia bila kuniuliza.
Sahihi.
Kwa hiyo anchors yani kufuatilia ni mpira yani. Unafuatilia vizuri sana, afu unakuwa na maswali, unajua wapi unaenda kuuliza. Lakini tu ukija ukiniambia, Ambangile mchezo umeuonaje? Maanake inabidi nianzie dakika ya kwanza mpaka ya 90.
Mpaka dakika 90.
How? Na wakati kwenye panel tuko watu wengi.
Sahihi.
Kwa hiyo unapiki vitu vyako, yani sehemu gani? Mimi nafikiri tu sio wanatuuliza sisi. Sometimes unasikiliza hata makocha maswali wanaoulizwa, wanasema baadaye watu wanawalaumu makocha, makocha wafunguke waseme tunawauliza maswali sahihi. Kuna siku mimi niliwahi kuona kuna kocha fulani aliulizwa, kocha, mechi ijayo mnacheza na nani? Serious. Kocha unamuuliza mechi ijayo anacheza na nani? Hakujibu. Wewe mwandishi wa habari unamuuliza kocha, mechi ijayo mnacheza na nani? Inakuwaje? Chief.
Hakuna utakachokipata.
Yes, kwa hiyo hatuulizane maswali sahihi. Inafika mahala mtu ambaye anasikiza redio mpaka anatabiri swali linaulizwa hivi. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Hilo. Kwa sababu yani ndio tuna script ile ile yani. Script yetu ni ile ile tu. Na hata si ambao tunaochambua.
Ndio.
Utashangaa tu. Unaulizwa kuhusu mchezaji. Ana nguvu, ana kasi, ana okay, sawa. Kweli, mtu anachuna.
Tubadilike.
Yani inakuwa repetition ile ile. Yani what else, yani kitu kingine. Anataki vipi space? Yani yes, off the ball anakuwaje? Position anazopenda yeye kuwepo kuathiri mchezo ziko vipi? Kwa sababu mtu mwingine tu anaweza kumuona mchezaji tu uwanjani kasimama tu vile yuko sehemu fulani.
Yeah.
Alafu anajua tu kajisimamia tu.
Lakini hilo ni jukumu langu mimi kumwambia pale, sio amejisimamia tu. Kuna sababu kwa nini amesimama pale. Sababu yenyewe ni A, B, C, D. Kwa hata siku nyingine akiangalia mpira akiona anasema, ah, nishakumbuka. Kuna siku niliambiwa hivi. And then anaona inatokea anasema, ah, kweli bana, sikulishwa matango pori pale. Kwa hiyo yani tusifanye tu ile juu juu tu ile shallow shallow tu ile. Lazima tuwe more. Yani hata wewe anchor ukikaa hapo ukiwa unauliza maswali unajua kabisa swali hili mimi nimeliuliza. Jibu likiwa lina mtu anatoa jibu, unajua hapa nina follow up question.
Yes.
Yani kwa hili jibu anavyoliongea amenipa swali lingine. Lakini deep down tayari ulikuwa na maswali yako.
Ulikuwa na maswali yako.
Kwa hiyo mtu anavyojibu maana yake unapata follow up question, unapata follow up question. Kwa hiyo unaweza ukawa unaunganisha kwamba huyu kanijibu hivi. Okay.
Huyu mwingine?
Hebu hii follow up question nimpe huyu. Watu kama huyu unaweza ukashangaa mechi nzima, hata kwa mfano ikawa ya Simba na Yanga. Mechi nzima unaweza ukashangaa umeicover ndani ya 20 minutes ama 25 minutes umeicover pa.
20 minutes, yeah. Na mmegusa kila maeneo yake.
Ni kwa sababu ya jinsi unavyomegua maswali, jinsi yanavyokuwa, na hata wanaojibu pia wakiwa wanajibu yani hit the point.
Yeah.
Yani unakuwa ta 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 ta, ni mtu anakaa na shiba, kwa sababu kwenye hivi vipindi vyetu kwa bahati nzuri media haziuzi nyanya, zinauza airtime. Kwa katika vipindi vyetu pale kuna sponsors.
Sahihi.
Kwa hiyo ukiongea kuna sehemu ya break, sponsor lazima ingia break ya break, na kitu ambacho wasikilizaji huwa hawapendagi, matangazo ya nini, licha ya kwamba vitu.
Yeah, break. Hawapendi ndio. Wanataka tusikie vitu.
Kwa hiyo tukiwa ni tunafuatilia zaidi, tunajifunza zaidi, unaweza ukashangaa tuna A, tunarahisisha ufanyaji wa vipindi vyetu, B, tunawalisha walaji kitu ambacho ni sahihi, C, tunaendelea kuvutia hata sponsors. Ukivutia zaidi sponsors, pesa inaingia ofisini, maana yake utakuwa na hata na haki siku nyingine ya kusema wakati una sign contract mpya, ongezeni kidogo bwana, kipindi kinafanya vizuri nini, yeah.
Sahihi. Naingia. Mzigo, sababu vitu vinaonekana kabisa. Bwana, tuna kitu kinaitwa modern football. Hii kitu watu wanahitaji sana. Modern football ni nini kaka? Hapo tuongee kiufundi sasa. Sikia tu bwana, unajua huu mfumo wa sasa unamkataa mchezaji, si modern football. Hebu twende hapo.
Maneno tu hayo bana. Kuna muda mwingine tuwa complicate sana vitu yani.
Okay.
Tuwa complicate yani kuna muda mtu anaweza akanasikiliza kipindi anaweza akasema hivi kumbe mpira ndo mgumu hivi. Muda mwingine tuwa complicate sana vitu yani tu huwa afu siku hizi imeingia kizazi cha terminologies. Ai, sasa kuna maneno siku hizi.
Ndio, hatari sana. Hii ndio kama
Alafu sasa ya maneno sasa hayafafanuliwi.
ndio.
Kujua neno sio vibaya, kuliongea sio vibaya, kulifafanua ndo pale tunapochora mstari. Lazima tuyafafanue, sio kila mtu anayaelewa. Tusipoyafafanua maana yake, da, mtu ambaye anasikiza siku ataenda kuliweka neno hilo sehemu ambayo hata aliendani.
Tunafanya mpira uonekane mgumu.
Sema, sasa hili neno kaliweka hapa lina kwa nini ameliweka? Kwa hiyo mtu anaposema hii modern football, dai, mimi ndo maana napendaga mtu akinitajia kitu bwana, hebu kifafanue.
Ndio.
Yaani wewe umesema hivi, umemaanisha nini? Kwa nini umesema hivyo? Ni sasa mtu aje aniambie bwana, timu fulani bwana inacheza vibaya. How? Yaani wewe umesema tu inacheza vibaya general, kivipi yani? Kwa sababu yani haiwezekani idara zote zinacheza vibaya.
Vibaya.
Haiwezekani wachezaji wote wacheze vibaya. Inacheza vibaya kivipi? Hebu niambie. Bwana hawafanyi kitu hiki wakiwa na kipi hiyo na kipi. Kwa hiyo tunaposema modern football, yaani mpira wa kisasa sijui watu wanataka kumaanisha nini.
Na unakuwa unashinda.
Kwa sababu wachezaji 11 wale wale uwanjani.
Lakini si wanasema mpira unabadilika kwamba siku hizi sasa sio
Of course mpira unabadilika, I know mpira unabadilika, lakini kwenye kubadilika huko, yani kipi kiashiria cha modern?
Okay.
Sio kwamba nakataa hakuna modern football. Yaani hapa ndo sasa ndo watu sasa wajue.
Ndio.
Maana mimi mwenyewe sije nikaenda na wewe nikakwambia, ndio bwana modern football iko hivi hivi. Yani ndo tunaanza, yani ndo darasa lenyewe yani. Yaani kipi ni modern?
Kweli.
Ndio abidi watu waanze kuwaelezea kipi ni modern. Zamani ilikuwa kuwatambua wachezaji ni kupitia nafasi.
Wanazocheza.
Huyu ni namba 2, huyu ni namba 3, huyu ni namba 4, huyu ni namba 5, huyu ni winga wa kulia, huyu winga wa kushoto, huyu kiungo wa kati, huyu mshambuliaji.
Ndio.
Tumemaliza hapo.
Ndio.
Siku hizi ili kumwanalyze mchezaji utakiwi kumwanalyze kwa position tu, lazima umchambue kwa majukumu.
Majukumu yake uwanjani.
Uwanjani. Na majukumu yake uwanjani yanatokana na sifa zake. Kwa sifa zake ndio zitafanya apewe jukumu fulani uwanjani kwa nafasi hiyo hiyo. Kwa mfano, unaweza ukawa na winga wa kushoto kwenye timu A na timu B pia kuna winga, wote wako kushoto.
Wa kushoto ndio.
Lakini ukataka kwa sababu wote wanacheza winga wa kushoto, ukataka wote wawe wanafanya kitu kimoja. Kumbe winga wa kushoto wa timu A ana spidi sana, ambapo kiasi kwamba timu yake inamtumia, bwana wewe tembea tu, si tunapiga hivi, apiga cross. Ni mzuri sana kwa kutembea na kupiga cross. Alafu upande ule wa kushoto kwenye timu B kuna winga ambaye ni mzuri sana akiwa na mpira mguuni.
Hana speed.
Na inawezekana hata speed anayo, lakini ni mzuri sana akiwa na mpira mguuni. Hawa wote wawili wote wako upande wa kushoto, lakini kuanalyze lazima uanalyze tofauti, kwa sababu wana sifa mbili tofauti na wamepewa majukumu tofauti, Yes, kuna huyu ambaye akiwa na mpira mguuni, bwana wewe jukumu lako wewe ni kuhakikisha tunakaa na mpira na tunadumisha mashambulizi, kwa sababu una uwezo wa kukaa sana na mpira.
Lakini wanacheza nafasi moja.
Kwa hiyo unaweza kuwa una dribble, unavuta hata wachezaji wawili wa timu pinzani, maana yake tuna create space sehemu nyingine. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuhakikisha tunadumisha mashambulizi yetu, tuna sustain pressure. Wewe kazi yako kukaa na mpira, dribble ule mpira, kaa nao, weka hapo, unarudi, nenda weka pale, unarudi. Tofauti na yule ambaye atakuwa anapita shwa. We bwana, ninachotaka bwana, ukiona kiungo wetu ana mpira, we funga safari, ikija weka jao.
Yeka.
Yule pia tunamuanalyze tofauti. Kwa hiyo tunaanalyze wachezaji kutokana na majukumu yao kulingana na sifa. Muda mwingine unaweza ukashangaa mchezaji tunavyokuwa tunamuanalyze kwa sababu tu anacheza namba 6. Tunasema ah, namba 6 gani afanya hata tackling yule? Ngoja kwanza, sifa zake zinaruhusu yeye kufanya vitu kama hivyo. Sifa yake kubwa, ana uwezo wa kunusa sana hatari na kuintercept. Kwa nini afanye tackling kama ana uwezo wa kunusa hatari na kwenda kwenye position kukata pasi ifike? Alafu huyu mwingine ambaye wewe unampenda kwenye tackling ni kwa sababu yuko powerful, energetic, kasi, anapenda, yani akifanya tackling anazipatia, kila wakati. Basi mwache afanye kazi hiyo. Kwa hiyo badala ya kudili na zamani kwamba unajua zamani tulikuwa na halfback namba 4, huyu mtu wa mwisho huyu hivi. Kumbe siku hizi wanashangaa hata majukumu, yani watu wanabadilishana. Bana wewe ukienda mimi nabaki, wewe ukienda mimi nabaki. Ila tunasema ni vizuri sana ukiwa na wale masenta back wakati wasiwe na sifa zinazofanana sana. Yani mmoja lazima am compliment mwingine. Bwana huyu achangie sifa za huyu na huyu achangie sifa za huyu. Kwa hiyo inakuwa a unit kwa pamoja. Kwa hiyo tunaposema hii kwenye modern football, ndio maana siku hizi hata wazungu kwa kina Pep wanaanza kutuambia sijui goalkeeper awe anaweza kupiga pasi, sijui beki wa kulia anaweza kwenda kucheza kwenye midfield, sijui akina Klopp walitufanyia namba 9, sijui anakuwa namba 9 muongo muongo, sijui yani vitu vingi sana.
Kupiga pasi.
Na hivyo ni kutokana, kwa mfano ni ngumu sana kumchambua Firmino na Haaland. Lakini wote wako pale mbele. Wote wako mbele pale.